اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Hal tajuzu listighathatu bighairi llah, je, inajuzu kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah? Jawabu ni kuwa la tajuz, haijuzu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunayekuabudu na wewe peke yako ndio tunayekuomba msaada. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam akasema idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada mtake msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha akaleta swali, hal nasta'inu bil ahya, je, tunaweza tukaomba usaidizi kwa watu waliokuwa hai? Qala, akasema rahimahullah, na'am, ndio, fima yaqdiruna alayhi, katika mambo ambayo wanayaweza. Mfano, mimi nikija kwako ni azime 5,000, tunaliweza hilo? Katika mambo ambayo watu wanayaweza. Au nakuja kwako, ndugu yangu, mimi sina mavazi, nipunguzie hata kanzu moja mbili, ni kitu ambacho unakiweza. Lakini unakwenda kwa mtu fulani, piga ramli, mimi mke wangu na matatizo ya mtoto, nifanyie namna gani na zaka za hicho anakiweza yeye? Hii ni shirki. Kwa ni kumwomba Allah subhanahu, kumwomba mwanadamu mwenzako aliyokuwa hai kile ambacho anakiweza inajuzu, lakini kumwomba maiti kile ambacho mwanadamu anakiweza haijuzu. Mfano, mimi nakuja na kuomba nisaidie pesa, unaweza ukanikopesha, lakini ukaenda kwa kaburi nisaidie pesa, haijuzu, kwa sababu tayari kisha kufa. Sawa? Kwa inajuzu kuomba msaada kwa mwanadamu katika mambo ambayo anayaweza, na ni mambo mengi tunakuwa tunasaidiana sisi wenyewe ambayo tunayaweza. Sawa? Qala, hata kama gisi walivyoomba nguo mkawasaidia nguo, ni uwezo ambao mnaweza kumpa mtu nguo. Sawa? Lakini mambo ambayo hayawezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haijuzu kumuomba yeyote katika wanadamu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika wema na uchamungu. Kwa hii ni dalili ya kuonyesha kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo mnaweza kusaidiana mwe kwa nyie. Sawa? Waqala sallallahu alaihi wasallama, wallahu fi auni al-'abdi ma dama al-'abdu fi auni akhihi, Allah humsaidia mja kipindi mja anamsaidia ndugu yake. Kwa hali yale mambo ambayo mja anaweza kumsaidia ndugu yake. Mfano, mtu anakuja, mimi nina deni na nadaiwa nyumba, sijalipa miezi mitatu, nisaidie basi nilipie mwezi mmoja na huu mwezi mmoja na mwezi mmoja. Mna uwezo wa hicho. Hii mwanadamu ana uwezo wa hicho kitu kukifanya. Mimi watoto wangu wanasoma lakini sijapata ada ya shule, nisaidieni, mnaweza mkalipa. Kwa hali mambo ambayo mnaweza mkasaidiana, mwanadamu anaweza kumpa mwanadamu mwenzake. Sawa? Lakini yale ambayo hayawezi kuyasaidia isipokuwa, bali mtu anasema mtu kama huyu ni kumsaidia mwenzake na Allah anamsaidia pia. Ukimsaidia ndugu yako Muislamu, pia Waislamu tuna tabia ya kufichiana aibu. Sawa? Mfano, mtu anakuja msikitini kuomba, anadaiwa nyumba, ni Muislamu. Sio lazima mumtangaze hapa eti fulani, kuna ndugu yetu Muislamu anadaiwa nyumba, tumsaidie. Na watu kweli hizi siku ni zama ambazo watu wengi ni waongo. Anaweza kuja akakwambia hivyo, akatangaza tangazo kumbe la uongo. Tunataka tumjue bwana. Sawa? Lakini vizuri mdhanie ndugu yako mazuri. Tusitwadhaniana tu kila siku mambo ya wizi na mengine. Ndio maana katika msemo unasema idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, mtu matendo yake akiwa mabaya na dhana zake zinakuwa mbaya. Ukiona mtu mwenye kuuzana wenzake huyu ni mwizi, basi ndio mwizi huyo. Huyu jamani mwizi mwizi huyo, basi huyo ndio mwizi. Kwa hiyo inshallah mnasaidizana katika njia kama hizo. Ukimsaidia ndugu yako basi na Allah atakusaidia. Kwa inajuzu kuomba msaada kwa mwanadamu. Sawa? Inajuzu kuomba msaada kwa mwanadamu Katika mambo ambayo anayaweza tena mwanadamu huyo kwa sharti awe yuko hai. Sawa? Tayib. Hal yajuzu an-nadhru li ghairi Allah? Inajuzu kutoa kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah? Nadhiri maana yake nini? Huwa ilzamu nafs, ni mtu kulazimisha nafsi yake kitu ambacho hajalazimishwa mwenyewe. Mfano, mtu anakwambia hivi, siku mimi Allah ataniruzuku mtoto, tachinja ng'ombe nzima nitoe sadaka. Unajilazimisha mwenyewe kitu ambacho hujafanya nini? Hujalazimishwa. Kwa sababu nadhiri si lazima kuiweka. Kuna baadhi ya watu wengi wanatia nadhiri na zinawashinda. Unaona? Nasikia mwingine na huu maskini wetu tusemeshaga mengi. Kwa siku mimi Allah atanipa mali, wallahi nitajenga msikiti mkubwa na masomo ya Kiislamu. Allah anampa mtihani, anampa hizo mali shehe. Alafu anakuwa anapiga hesabu msikiti mkubwa na masomo na milioni 500. Sasa nikatoa hizi pesa hivi hivi. Kwa nini? Amejilazimisha kitu ambacho hajalazimisha mwenyewe. Unaona, haifai kuweka nadhiri. Sawa? Tayeb. Kunasema la yajuzu an-nadhru illa lillah, haijuzu kuweka nadhiri isipokuwa kwa Allah. Bimaana mtu aseme mimi siku tafanyikisha kitu fulani, taenda kwenye kaburi ya wali kuchinja. Haijuzu. Au mimi siku tafanyikisha kitu fulani, taenda kwenye mti fulani ni utukuze, mambo kama haijuzu. Kwa nadhiri itolewe kwa ajili ya nani? Ya Allah, kwa sababu nadhiri ni ibada. Kwa hiyo hii ipelekwe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Huyu alikuwa ni nani? Mamake ya Maryam. Mamake ya Maryam akaweka nadhiri kuwa Allah akimruzuku mtoto wa kiume, akimruzuku hichi kilichokuwa tumboni kitatumikia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akajikuta amezaa mwanamke Maryam, na ndio ikawa kazi yake Maryam, alikuwa anafanya usafi kwenye nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nadhiri ambayo mama yake alifanya nini, ametoa, kiwa mimi nitazaa hichi kiko tumboni kwangu kitatoka, kitakuwa kinafanya kazi ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alayhi salatu wasalam, man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, yule atakayeweka nadhiri ya kumtii Allah basi amtii. Wa man nadhara an ya'siyahu fala ya'sihi, na yule atakayeweka nadhiri ya kumwasi Allah basi asimwasi. Mfano mtu akiweka nadhiri, mimi naweka nadhiri ya kunywa pombe, asifanye hiyo nadhiri ikubaliki. Mimi naweka nadhiri ya kitu chochote kile cha maasi, ukiweka nadhiri kama hiyo haifai kuitekeleza. Lakini kama ni nadhiri ya kumtii Allah lazima ufanye nini? Utekeleze. Na pia vile vile kama nadhiri ya kutekelezwa, kafara yake ni kama kafara ya kiapo. Kafara ya nadhiri ni kama kafara ya kiapo. Mtu akiapa kiapo, wallahi nitafanya kadha wa kadha, afa kutekeleza, kafara yake ni nini? Afunge siku ngapi? 3. Au alishize maskini 10 au awavishi. Sawa? Au aache mtumwa huru. Kwa hiyo hapa kuna mpangilio kama ile kafara ya nini ya dhihar wala ile ya nani ya kumuingilia mke wako mchana Ramadhani. Ile inaenda kwenye mpangilio. Mtu akimuingilia mke wake mchana Ramadhani, nadhiri ni ngapi? Kafara ni 3. Ya kwanza aache mtumwa huru. Kama ana uwezo wa kuacha mtumwa huru, afunge miezi miwili ya kumfululizo bila kula siku hata hii. Alafu ya tatu afanye nini? Alishize maskini 60. Inaenda kwa mpangilio. Lakini kafara ya kiapo na nadhiri si katika mpangilio. Utachagua wewe mwenye kufunga siku 3 au kulishiza maskini 10 au kuacha mtumwa. Kwa mtu ambaye aliweka nadhiri afu hana uwezo wa kuitekeleza afanye hivi. Afunge siku 3 kuvunja ile nadhiri yake, au alishize maskini 10 au awavishe au aache mtumwa huru. Kisha Sheikh rahimahullah akataja hal yajuzu adh-dhabhu li ghairi Allah, je, inajuzu kumchinjia asiyekuwa Allah? Bimaana kuchinja Ukaweka nia kwa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mtu kuchinjia majini, kuchinjia kaburi, na hizi ruqya za maajabu. Mtu anaanza kufanyiwa ruqya, anatumwa mbuzi au kondoo au kuku na mengine. Je, inajuzu hilo? Sema la yajuz, haijuzu kuchinjia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ai idhbah lillahi faqat, chinja kwa ajili ya Allah peke yake. Hili jambo nalizungumza kila siku. Unapokwenda kusomewa ruqya na maustadhi wetu akakutuma kichinjwa, usipeleki, bali ufukura muhama hiyo hiyo siku ya mtu. Sharti za ruqya ya kisheria ni hizi, hazizidi. Sharti ya kwanza iwe maneno ya Allah na sifa zake, hii ni sharti ya kwanza. Pia sharti ya pili iwe katika maneno ambayo yanafahamika maana yake, maneno ya Kiarabu ambayo yanafahamika maana yake. Na sharti ya tatu, mtu aitakidi kuwa ile ruqya ni sababu, lakini anayeponya ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hizo sharti tatu. Ama ya kuchinja hii wanatudhalilisha hao maustadhi Sheikh. Wallahi unakutana mtu analeta kondoo, anailisha. Mimi nilikuwa naviona hivyo vitu. So, nilikuwa hemu. Kuna jamaa mmoja kutoka kama Kigoma huko Sheikh. Walikuwa wanasomea ruqya kwa kanosha pale. Kwanza kusikia Qur'ani yenyewe unasoma ni makosa. Lakini majina yanatoka, mimi nashangaa sawa jamaa. Mbona Qur'ani zenyewe za makosa lakini majina yanatoka? Kumbe ni wachawi Sheikh. Alafu hao jamaa walikuwa wanakutuma mbuzi au kondoo. Mbele ya kuichinja wanaandika aya za Qur'ani kwenye karatasi, kisha wanaitia kwenye kinywa chake. Kisha wanachinja kile kichwa kile, wala wanakichimba pale pale unaona pale pale walikuwa wanaishi hiyo nyumba yao ilikuwa karibu na barabara. Wallahi watu wanaenda sokoni hivi, kana nileka nyosha ile barabara ya zone ile. Unaona kuna nafasi ukikata hivi unaenda sokoni hivi. Wallahi makafiri wanapita pale wanaona kile kitendo. Ndio wanasemaga Waislamu na marozi. Sasa wao kana kitendo kama hichi, wanakamata kile kichwa wanakizika. Unaona? Uso uchawi. Alafu wanakamata huu mnofu wote she mbase ndani barazani huko. Yaani kichwa ndo cha dawa, huku ni nyama hii. Unaona? Ikawa ndo katika hali kama hizo. Wanakuambia ati sijui jini limekataa kutoka mpaka tulichinjie. Ya ukichinja na kumchinjia jini. Huu ni ukafiri. Unakuwa umetoka katika Uislamu. Sawa? Kwa anachinjiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Waqala alayhi salatu wasalam, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Mtume anasema Allah amemlani anayemchinjia asiyekuwa Allah. Kisha akaleta swali, hal natufu bilquburi litaqarrub biha, je, inajuzu sisi kutufu kuzunguka kaburi kwa ajili ya kujikurubisha kwenye kaburi lile kama wanavyofanya masufi? Wallahi masufi shekhi, hawa jamaa katika watu, ndio maana Ibn Al-Khaldun anasema watu wa kwanza walioingiza uchawi katika umma wa Muhammad ni masufi. Ndio maana tunaona mashekhe wengi wa kisufi, maustadhi ni wapiga feleki. Chunguzeni wale wa jamaa wa kuventi wale na mfano wale misikiti, wakitaka kupiga feleki wengi wanatoka katika wale wa jamaa. Wakati mwingine mtu anakaa anatoa mawaidha ya kutetea mambo ya kichawi. Na Suleimani ametumikisha majini bwana. Suleimani ametumikisha majini. Anatumikisha majini hawa. Yalikuwa katika ni hii amri ya Allah kwa Suleimani, alikuwa anatumikisha majini. Na akamtii majini waumini. Sawa? Sasa yeye anakuwa anatetea hii hoja na yeye kutumikisha nini? Majini. Je, inajuzu kutufu kama wanavyofanya masufu, anatufu ni kaburi la wali fulani anatufu. Mimi wako wapiga kisa Masri wakina Zubair kwa wajaja. Wallahi tulienda kusalia Ijumaa kwenye msikiti mmoja hivi, subhanallah. Ilikuwa sio hata Ijumaa, ilikuwa sio khutba, bali ilikuwa ni hiwaru baina al-khatib wal ma'mumin. Kana kwamba ilikuwa ni maongezi baina yetu sisi na khatibu.
Pale waja mambo ya Msudani walikujaga pale Azhar, pale ambapo wanafunzi wanaishi. Alikuja na kilemba kikubwa. Unajua masufu anapendaga vilemba vya huko. Akakuja pale akatuambia kuna sisi tukaambiwa na Mtanzania mmoja kuna dili. Dili gani kaka? Eti hapa kuna dili kabisa, hao watu tutatumika nao mpaka nyumbani. Na mimi kapiga zile hesabu za nishaka za wafadhili kisha na kuaga. Bana kwa tajiri Sheikh. Tukaendaga mimi na Mustaqim, unamjua Mustaqim? Mustaqim mwenyewe sufi, lakini alipika taka. Tukaenda naye huyo Mustaqimu, yani Mwarundi, tukachagua mimi na Mustaqimu. Na Tanzania akakuja na wengine wengine wengine. Ikakuja iasi kutuchukua kabla ya sala ya Ijumaa, kabla ya muda wa Ijumaa. Tukaenda Sheikh, tunaingia makaburini. Makaburini. Bado tukafika katikati, kuna msikiti huko katikati ya makaburi. Tulipoingia pale, tukaingia msikitini, watu wote walivaa kanzu nyeupe na vilemba vyeupe. Sisi tunaweza kujifanana. Tukakaa pale, khatibu alikuwa ni kipofu. Anaingia kuhutubu shekhe. Yaani alikuwa akisema na wanamjibu. So yaani ni mazungumzo baina yao hutuba nzima. Tukamaliza pale tukaswali. Mwanza kuswali nikaona watu wanaingia nyumba moja hivi nitoka nalia. Yaani ni mimbari hapa, alafu pale pana chumba pale unaingia hivi kwa ndani. Sasa mimi katizame sasa. Naingia hivi, wallahi kaburi. Watu wako hivi kule kaburi. Sasa akasema hapa sijui nikanyanyuliwa. Acha mimi nifanye hivi. Sasa nikafanya hivyo, ya Rabbi nisamehe. Yaani mimi naomba toba kwa Allah. Kwa ambayo nimeingia ndani yake. Rabbi kwa kweli subhanahu. Tukamaliza hapo tukatoka. Tukafika huku nje shekhe, wale nguo nyeupe nyeupe wako wanacheza na wapigwa dufu wanacheza wanaume. Tukaingia kwenye nyumba moja hivi pale hapo pakakuja sasa mkubwa wao. Ana ndevu hata hivi. Akaingia mle pafu. Akaanza kutuambia bana, unaona hapa tuliwaitishia ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tunataka inshallah tutumike na nyinyi. Mkienda kwenye nchi zenu huko hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tunawasikia. Basi ukasikia wale wa Tanzania, mashallah khairi hizo eh. Sheikh tumetoka hapo. Nikatia nya wallahi ya Rabbi. Na kwamba njale na hii njia ni sahau. Nisirudiage hapo. Tumepewa chakula sheikh. Chakula vingi sana. Kula sio na sema tuko wachache lakini vyakula vingi. Yaani wanakukogota, unaona? Ili wapate mtu wao, wapate ambasaderi wao kwenye nchi yetu. Basi tukatoka na Mustaqim ndo na itikadi za Kiashaira na mingine mingine, lakini amesemaga sintorudi. Sisi hatukurudiaga kama leo Tanzania amerudiaga tujui. Lakini sisi hatukurudiaga mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo hapa ingekuwa ni mtu ambaye labda yeye anataka dunia, Sheikh. Anatengeneza msikiti mkubwa hapa, mkubwa. Alafu kila msikiti kila Ijumaa unatoa 50,000 50,000 kwenye atakuja kuswali. Sheikh. Utapata watu hapa Sheikh Zuberi. Utaswali wewe na wazee wako hapa. Alafu unautia mfano hapo juu kidogo hapo. Ijumaa unafika hapa khatibu unakutana Zuberi na imamu wake hapa na wazee wa msikiti wamekaa hapa, watu wa sita. Wengine wako wapi? 50,000 50. Unaona? Kwa alhamdulillah Allah katuwafikisha hatukuyataka hayo. Tungeataka kama hivi tuko zetu huko, la alhamdulillah. Sasa hapa shekhe anauliza hal natufu bilquburi litaqarrubi biha, je, inafaa kuzunguka kaburi, kutufu, kufanya tawafu kwenye kaburi kwa ajili ya kujikurubisha katika ile kaburi au yale makaburi? Jawabu, la natufu illa bilkaaba, haifai kufanya tawafu isipokuwa kwenye Alkaaba. Sawa. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyatawafu bilbaiti alatiq ay alkaaba, na wafanye tawafu kwenye Alkaaba. Kwa watu wafanye tawafu kwenye Alkaaba. Waqala alayhi salatu wassalam, man tawafa bilbaiti sab'an wa salla rak'atayn kana ka'itqi au ka'itqi raqaba, yeyote ambaye atafanya tawafu kwenye Alkaaba mara saba, kisha baada ya kufanya tawafu mara saba Akaenda kuswali rakaa mbili, malipo yake ni malipo ya yule mtu ambaye kaacha mtumwa huru. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kufika katika nyumba yake tukufu. Tayib. Kisha Sheikh rahimahullah akaleta ma hukmu sihr, ni ipi hukumu ya uchawi? Al'amalu bisihri min al-kufri, kufanyia kazi uchawi ni ukafiri. Bali sio hata kufanyia kazi uchawi, kusoma tu ni ukafiri. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Wakati Allah anatuma wale malaika wawili, Harut wa Marut, wakati na uchawi, hawakumfundisha yote uchawi, bali walikuwa wakisema aje? Allah anasema wala hawakumfundisha yote uchawi isipokuwa walikuwa wanawaambia watu sisi ni fitna kwenu, msikufuru. Bimaana usisome uchawi ukajikuta umekufuru. Kwa hiyo dalili ya kuonyesha kuwa uchawi kuusoma tu ni kufuru. Je, kuutumia? Al-amalu bisihri min al-kufri, kufanyia kazi uchawi ni ukafiri. Qala ta'ala walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, lakini mashaitani wamekufuru waliwafundisha watu uchawi. Waqala alayhi salatu wassalam ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, jiwekeni mbali na mambo masaba yenye kumwangamiza mwanadamu. Akataja ashirku billah, jambo la kwanza lenye kumwangamiza mwanadamu ni shirki. La pili as-sihru, uchawi. Uchawi haifai katika Uislamu. Na hawa wapiga feleki ni wachawi. Hawa wapiga feleki hawa ni wachawi pia. Wale wote munajimun, mwenye kutumia elimu ya nyota, wanakuambia wewe nyota yako iko kadha wa kadha, inabidi isafishwe. Na kuna Waislamu kuna hizo nani za hivi? Ami nyota yako haijang'aa. Sijui hiyo nyota ni nyota gani, tang'aa vipi? Naona. Haya yote katika mambo ya uchawi. Tayib. Kisha Sheikh akataja hal nusaddiqu al-arrafa wal-kahina fi ilmi al-ghaib? Je, inafaa sisi kukubali maneno ya wafumu na wale wapiga feleki, yale mambo ya ghaibi ambayo wanatuelezea? Mfano mtu anakwenda kwa mfumu, umeibiwa chako, anakwambia fulani ndo kaiba, inafaa kukubali? Au inajuzu sisi kwenda kwa wapiga feleki wakatuambia mambo ya ghaibi, tuwakubalie mambo ambayo hayaonekani, mambo ambayo ni ya kesho, tukubali? Anasema Sheikh, la nusaddiquhuma, haifai kukubali maneno yao. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, qul, waambie Muhammad, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua aliyokuwa mbinguni na ardhini ya ghaibi isipokuwa nani? Allah peke yake. Waqala alayhi salatu wassalam, man ata arrafa au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yeyote ambaye atamwendea mfumu au mpiga feleki akakubali maneno yake, anakuwa amekufuru yote aliyoteremshiwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai jambo hilo kwa kukubalia hao wapiga feleki. Kwenda kuwapiga feleki kuko aina ngapi? Tatu. Aina ya kwanza, kwenda kwao kwa ajili ya kutaka kuhakikisha je ni wapiga feleki na kuwajadili katika mambo yao, hii inajuzu. Mimi naenda kwa mpiga feleki kuhakikisha je ni mpiga feleki kweli, ili nimkabili katika yale mambo yake na kumsimamishia hoja, hii inajuzu. Aina ya pili, kuna kumwendea mpiga feleki na kukubali maneno yake. Bimaana umekwenda kumhadithia ni shida zako ule mfumo wa mpiga feleki, kisha na yeye akakwambia ni kadha wa kadha wa kadha, ukakubali maneno yake, hapo nakuwa umekufuru. Aina ya tatu, kumwendea mpiga feleki ukamhadithia maneno yako, lakini akakwambia ni kadha wa kadha wa kadha, wewe ukakataa, sikubali maneno yako, hapa haukufuru, lakini haukubaliwi sala zako siku 40. Bimaana ni lazima uswali, kama uswali unapata dhambi, na ukiswali unapata thawabu. Unaona hiyo?
Ni lazima uswali. Kama uswali unapata dhambi, na ukiswali unapata thawabu. Na tushindikiza wengine hapa. Na ndio kama vile vile mnywa pombe, mtu akinywa pombe hakubali sala siku 40. Ata ni lazima aswali, lakini siku 40 ndio nakutana mtu anakuambia mwezi Ramadhani acha niage bwana. Hapo ni Shaabani 20 na ngapi? 25. Watu waage pombe bwana. Unaaga tarehe 25 Shaabani. Ramadhani nzima unaswali ya kukubalia sala yako. Ramadhani nzima umeswaumu, ukija hapa msikitini Allah Akbar. Na kisimamo sio unapiga na tarawih, lakini hamna lolote. Unaona? Kwa hizo ni hali tatu za kumwendea nani mfumo au mpiga feleki. Sawa? Tayeb. Hal ya'lamu al-ghaiba ahadun? Je, kuna yeyote ambaye anajua ghaib? Anajua mambo ambayo yaliyofichikamana? Ha? La ya'lamu al-ghaiba ahadun illa man atla'ahu Allahu min ar-rusul. Hakuna yeyote ambaye anajua mambo ya ghaib isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamuonyesha katika mitume na penyewe. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alituhadithia alama nyingi za kiyama na leo tunaziona. Kwa sababu gani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume alikuwa anazungumza wahi. Kwa alikuwa anazungumza mambo ya ghaibu ambayo Allah kamuonesha. Yale ambayo Allah hajamuonesha yeye mwenyewe hajui. Mfano kiyama kitakuwa lini? Hakuna anayejua isipokuwa Allah peke yake. Sawa? Lakini kuna mambo ya Mtume ameeleza katika alama za kiyama na leo yapo tunayaona. Kwa katika mambo ya ghaibu ambayo Mtume kaeleza, lakini baada ya kuonyeshwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimul ghaib, Allah peke yake ndiye anayejua ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, wala Allah hajampa yeyote elimu hiyo ya ghaib. Illa man irtada min rasul, isipokuwa wale ambao Allah amewaridhia katika mitume. Ndio akaonyesha baadhi ya mambo ya ghaibi ambayo hajaonekana. Mfano mtume katika vita vya Mu'ta amekaa wapi? Madina. Kwa sababu vita vyote ambavyo mtume amehudhuria vilikuwa vinaitwa nini? Ghazwa. Isipokuwa vita vya Mu'ta vimeitwa ghazwa na mtume hakuhudhuria. Mtume sallama, hii ndio ilikuwa ni vita ya ajabu sana. Waislamu walikuwa takriban kama ni 3,000, lakini makafiri walikuwa ni 200,000. Walikuwa wa Roma, manaswara wa Kiroma 100,000, wakajiunga na manaswara wa Kiarabu 100,000. Masahaba Mtume alipowashindikiza masahaba katika sehemu akawaaga, akamwambia ughzu bismillah, akawapa masharti ya jihad, akamwambia la taqtulu walidan wala imra'atan wala, akataja baadhi ya masharti mengi, wala taqta'u ash-shajara wala an-nakhla wala tahdimu al-buyuta. Hizi ni sharti za jihad. Kwanza kiongozi yawe, wakati mtume alipowatuma wale katika jihadi akawatia viongozi wangapi? Watatu. Akamwambia kiongozi wa kwanza ni Zaidu ibn al-Haritha, akiuawa katika vita achukue nani? Jaafar. Sawa? Akiuawa Jaafar ibn Abi Talib achukue nani? Abdullah ibn Rawaha. Wakaenda kwenye vita wako hivyo. Kisha akamwambia nendeni huko mpigane jihadi, msiui mtoto wala msiui mwanamke wala msiui mtu mzima wala msimkute asiyekuwa Muislamu ndani ya nyumba yake ya ibada mkamfuata ndani kumuua, wala msibomoe nyumba wala msikati miti wala msikati mitende. Wakawa wameenda. Walipofika sasa maswahaba hiyo sehemu wakapata habari kuwa manaswara ni zaidi ya 200,000 na wenye idadi yao. Wakaanza kusema jamani, tumwandikie mtume barua ili afanye nini? Atuongezee jeshi. Mmoja katika maswahaba akatoa fikra akamwambia hapana, huko tunapokwenda ni moja kati ya haya mawili, imma fathu wa imma shahada. Mnaogopa nini? Ukupo tunaenda huko ni moja kati ya mawili, imma Allah atupe ushindi tuchukue mji wa Roma, Ima tuwawe tufe mashahidi. Kwa hiyo mnaogopa nini? Naona maswahaba walivyokuwa eh? So wale makhawarij watu tutanganyaga hapa jihad, kisha kutoka panda kula ugali. Anadanganya wengine jihad jihad za feki hazina hata masharti. Kisha kutoka hapa Sheikh, basi tunazungumza jihad vipi? Twende. Sasa sisi ni wenye kuhimiza sisi. Yaani wenye kuhimiza. Sio wenye kutoka, ni wenye kuhimiza. Masahaba wakaenda wakakutana na jeshi hilo la 200,000 na Allah akawapa ushindi. Sasa hii vita Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa Madina, anaieleza iko Madina na vita iko wapi? Huko Mu'ta. Mtume amekaa msikitini, yuko anatoa machozi. Anasema akhadha ar-raya Zaid ibn al-Harith faqutila. Thumma akhadha ar-raya Ja'far faqutila. Thumma akhadha ar-raya Abdullah ibn Rawaha faqutila. Thumma akhadha ar-raya sayfun min suyufi Allah al-maslul fafataha Allah lahum. Tumeko wapi Madina? Anawaambia maswahaba. Alichukua kwanza bendera Zaid akauawa. Kisha akachukua tena bendera nani? Jaafar akauawa. Kisha akachukua bendera nani? Abdullah ibn Rawaha akauawa. Kisha akachukua bendera upanga katika mipanga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akawapa ushindi. Hapa ilikuwa katika vita vya Mu'ta, wakati Abdullah ibn Rawaha kama kiongozi aliuawa, Zaid aliuawa mwanzo. Kisha Abdullah ibn Rawaha akauawa. Akachukua ile raya nani? Jaafar, akakatwa mkono wa kwanza. Akakatwa mkono wa pili. Alipokatwa mkono wa kwanza ile raya akaishika katika mkono wa kushoto. Akakatwa na mkono akaishika hapa mpaka akauawa. Kisha ndo baadaye Waislamu vipi viongozi ambao Mtume ametuandalia wote wameshamalizika. Tumpe nani? Wote wakubaliana wampe nani? Khalid ibn al-Walid. Akachukua ile raya akapigana pigana pigana mpaka wakapata ushindi wa Uislamu. Kwa Mtume yuko katika mji wa Madina anaeleza vita iko wapi? Mu'ta. Hili katika mambo ya ghaibi ambayo Allah anamuonesha nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Naona? Kwa hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah na wale miongoni mwa mitume ambao Allah kawaridhia. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema Jaafar atakuwa na mabao mawili peponi, atakuwa anaruka nayo. Kwa sababu ya nini? Gisa likatwa hivi. Na ndio Mtume akasema katika mji wa Madina, kwa sababu Jaafar katika maswahaba ambao wameishi muda mdogo na Mtume. Wakati walipokwenda Habasha maswahaba kwa Najashi, yani bakiaga kule mpaka mwaka wa 6 au wa 7 kama sikusahau, ndio akarudi Madina. Bimaana miaka yote aliishi wapi? Habasha. Akarudi Madina, ndo akakutana hii vita vya Mu'ta akauawa. Na Mtume akasema isna'u li ali Ja'far at-ta'am. Wakati alipouawa Mtume akasema watengenezeni watu wa Ja'far chakula muwape, kwa sababu walipatwa na jambo la kuwashughulisha kilio. Lakini sisi huku kwetu mtu anasema gani? Watengenezeni wenye kuja kuzika chakula. Yaani huku kwetu ukifa she. Subhanallah, mtu anasema jamaa hichi kilio kitanipatisha aibu hichi. Anaanza kutazama sasa atakopesha ile alishize watu. Kuna baadhi ya watu kukula mvilio shekhe. Ya Allah. Yaani anakuja gari asubuhi sasa chai. Anaondoka. Saa 6 anaondoka. Nakumbuka hata pale sisi nyumbani wakati bibi yangu anafariki. Palikuwa jamaa mmoja shekhe. Yeye alikuwa anakuja anaingia na uani kuleta ndoo ya kunawisha watu. Nasema ni kwao. Anakuja ananawisha watu. Anaondoka baada ya sala Aisha Sheikh amshanata pale tu. Anasubiri tu aite. Anakuwa kwanza kuchukua ndoo na kunawisha watu. Sasa siku ya mwisho mwisho watu wakalia mle mle ndani, watu huku nje wajua na habari. Walikaa mpaka saa 4 Sheikh. Kila mtu akasema akakata tamaa, kila mmoja mmoja anaanza kuondoka ondoka. Kumbe watu chakula zamani. Kwa hivi vitu vya kulisha lisha watu mivilio Sheikh. Haya yote yanaingiza watu kwenye hasara. Mtu anakopesha pesa na katika mambo ya kilio. Ni sisi ndo tuwape, sio wao ndo watupe sisi. Sawa? Waqala alayhi salatu wasalam, akasema pia Mtume alayhi salatu wasalam, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala.